Long overdue for electricity in this country to be liberalized, because Kenya Power has totally taken its customers for granted.
Ni pendekezo ambalo huenda likaonekana kama harusi kwa wananchi, lakini matanga kwa shirika la kusambaza umeme la Kenya Power. Na iwapo mswada wa kuruhusu kampuni zingine kusambaza umeme nchini utapita, je, visa vya kupotea kwa nguvu za umeme mara kwa mara vitapungua?
This clearly shows that TNA is IEBC and IEBC is TNA.
CORD kwa sababu ya siasa duni, kwa sababu ya siasa ambazo wamezoea, wameharibia Kethi Kilonzo maisha yake.
Sio tishio tena. CORD yawasilisha kesi mahakamani katika juhudi za kubatilisha uamuzi wa IEBC kuzima nyota ya Kethi, huku Jubilee ikiishinikiza kuomba msamaha kwa madai kuwa ilihusika katika kukosekana kwa jina la Kethi katika sajili ya wapiga kura. Ni vijitabu vya kielektroniki ama ukipenda tablets vitakavyotumika sasa na sio vipakatalishi kama ilivyoahidiwa. Kwa mujibu wa serikali, vipakatalishi vitapitwa na wakati haraka. Kenya yaorodheshwa ya 4 duniani kwa kuwa fisadi. Na japo taasisi za serikali zimelaumiwa pakubwa, wananchi pia wametwikwa jukumu la kuchangia fedheha hiyo. Na michezoni, Ivin Chepkemoi afuzu kwa nusu fainali za mita 1500 katika riadha ya chipukizi. Karibu. Tunaanza mjini Mombasa ambapo ikiwa ulidhania maandamano ya wafanyikazi mjini humo waliotaka walipwe mishahara ni jambo kubwa, basi umenoa. Kwa sasa mabenki na mashirika yanayodai madeni yao yamechukua nyumba, ploti na mali nyinginezo za kaunti ya Mombasa hadi madeni yao yalipwe. Lakini cha kustaajabisha zaidi ni kwamba katika utawala wa manispaa baadhi ya wafagiaji walilipwa kati ya shilingi 40,000 hadi 150,000, na isitoshe hata watu waliokuwa wakiishi Uarabuni walipokea mishahara. John Juma na malimbikizi ya madeni yanayotishia kuzamisha kisiwa cha Mombasa.
Miongoni mwa majengo ya kaunti ya Mombasa ambayo yamechukuliwa na mabenki kufuatia Mombasa kushindwa kulipa madeni ni orofa 300 katika mtaa wa Changamwe yaliyoko kwenye ekari 7 na majengo katika mtaa wa Jomo Kenyatta.
Very prime properties like Changamwe Phase 5 has already been lost. This was due to the same operation. Makande has gone, Jomo Kenyatta.
Wakati huo huo, baraza la kaunti lina kesi mahakamani. Mashirika mengine yamelenga kutoa umiliki wa majengo ya Buxton, Likoni, Chuda na Hadija.
The facility was only 150 million, but the security being held there is close to a billion. The rationale behind that lending does not make sense. I'm aware that Likoni is going through the same, through LAPTrust, almost taking over that property because we are not able to sustain and pay pension contribution.
Na japo madeni hayo yamekadiriwa kuwa mabilioni ya pesa, wapangaji wanalipishwa kati ya shilingi 2,000 na 5,000 pekee kwenye nyumba zenye vyumba vyenye sebule, vyumba viwili vya kulala, jikoni na hata baraza, tena mjini.
If we have to create our own solution, then we cannot develop this county to the next level. So for me, my mind is convinced that I have no solution for this debt. I let this solution be handled with the National Treasury. For me, I want to deal with way forward for Mombasa County in terms of financing.
Sababu nyingine ya madeni hayo ni madai ya ufisadi, ambapo manispaa chini ya iliyokuwa wizara ya serikali za wilaya imekuwa ikidai kulipa wafagiliaji wa Mombasa kati ya shilingi 44,000 hadi 100,000.
Shirika la Muhuri tumeenda tukataka stakabadhi, utaona kwamba kuna baadhi hata ya wafagiaji, watu wanaofagia wanaolipwa zaidi ya 120,000. Huo ni ufisadi. Mtu anafanya kazi ya kufagia analipwa zaidi ya 120,000.
I think the payroll of Mombasa County is too exaggerated. When you have a payroll of 161 million for just a council, a monthly payroll is 161 million for 2,600 staff.
Some of the people is, with due respect, different positions, but a cleaner in Mombasa Council is being paid an average of 40,000 shillings, 43,000 shillings on a monthly basis. That's the gross salary.
Lakini uhalisia, wafagiliaji wenyewe walizidi kupokea mshahara wa chini mno.
Sijapata skeli, sijapata lolote, nimefagia mpaka nimechoka, mpaka leo hii niko hivi, chakula sishibi, na ninafanya kazi, napiga fagio kila siku, ninapiga fagio na starehe ya bibi yangu nyumbani siwezi, kwa sababu mimi sishibi, mimi na njaa. Na kitoka hapo mimi naenda Kwale, natoka Kwale na tikiti kila siku ama every day ninakuja Mombasa kazini, ninarudi Kwale. Pesa hizo nitapata nani?
Isitoshe, Walid ambaye ni waziri wa kaunti katika wizara ya fedha anahoji stakabadhi zinaonyesha kando na kuwa mamia ya wafanyikazi walikuwa hewa tu, mishahara ililipwa hata kwa wale waliokuwa wakifanya kazi ughaibuni wala si Mombasa.
We found close to 3 more people who were as far as the Middle East and yet were on our payroll.
Changamoto iliyopo ni kwamba badala ya kutokomeza ufisadi, basi janga hili linakithiri miaka nenda miaka rudi, na kadri miaka inavyosonga ndivyo maeneo muhimu, mfano barabara, pia zinanyakuliwa na kubadilishwa kuwa majengo. John Juma, KTN, Mombasa.
Naam, taarifa hiyo ya John Juma mtazamaji, basi inatufikisha katika sehemu yetu ya mahojiano, na hivi sasa basi tunaelekea moja kwa moja hadi Mombasa ambapo tunaungana naye Walid Khalid ambaye ni waziri katika Wizara ya Fedha katika kaunti ya Mombasa. Walid, sijui unanipata kutoka kule Mombasa?
Anakupata vizuri sana ndugu yangu.
Kwanza nakutakia Ramadhan Karima.
Jamii inshallah, jamii kwa Waislamu wote inshallah, Kenya yetu.
Naam, sasa tumeona taarifa kwamba kaunti ya Mombasa na baraza la Mombasa kwa ujumla limezongwa na madeni. Je, hali hii kama baraza au katika kaunti mnapanga kuitatua vipi?
Kwa kweli ndugu Darwesh, deni sahili liko katika mpango wa 3.4 billion. Na kwa kweli sisi hatuna hizo pesa za kulipa hizo deni za 3.4 billion. Sasa mimi kwa upande wangu nimewachia serikali kuu waendelee na mambo hayo. Mimi mwafaka wangu ni kuendelea kuganga yajayo sasa, naangalia ya kwenda mbele sasa. Mimi deni hilo nimeliwacha, naangalia na ganga yajayo sasa.
Lakini kama msimamizi wa baraza hauhisi kwamba itakuwa ni pigo iwapo mtapoteza baadhi ya rasilimali ambazo ni mali ya baraza au ni mali ya kaunti ya Mombasa?
La, kwa upande huo hiyo ni mambo mawili sasa. Kuna deni lenyewe la 3.4 billion na kuna deni la benki ya ile 110 milioni 110 ambao umeshika ile property yetu ya Buxton, nyumba yetu ya Buxton ambao value yake itakuwa kwenye at least 1 billion shillings hivi. Mimi nitafanya juu chini, nita make sure kuwa ile property itakuwa kwetu na hatuipoteze ile property. Tutakaa na hii benki yenyewe, mimi nishazungumza nao, nishawaita Family Bank, wametu charge interest rates za 42%. Nimeomba niwaambia njooni tukae tuzungumze. Hizi 42% haizingii akilini, lazima tukae tukague mambo haya, tuangalie suluhisho ambalo litakuwa vizuri. Kwa kisha tukisikizana, inshallah nyumba yetu tutaipata. Na mwisho kwa upande huo, upande hiyo 110 million, mimi niko very optimistic ya kuwa nyumba yetu itarejea kwetu. Lakini kwa upande wa deni wa 3.3 billion hizi za suppliers, mimi sina solution kwa sasa kwa upande huo. Mimi nitaangalia solution ya kuzuia nyumba zetu zote za watu wa Mombasa, hizi nyumba zetu, na inshallah zitakaa kwetu umri wetu wote.
Na ufahamu wangu ni kwamba nyumba hizi za tulizozitaja kama vile za Baksa na mitaa mingineyo labda ya Changamwe ni nyumba ambazo huishi watu ambao wengi wao ni wafanyikazi wa baraza. Je, wafanyikazi kama hawa watakapotolewa kwenye nyumba hizo, iwapo kama mmeshindwa kumudu, hauhisi kwamba mtakuwa mnarejea tena nyuma katika badala ya kutatua tatizo mnajiongezea matatizo mengine?
Hilo ni tatizo kubwa sana na ni kitu kizuri sana ambao umeona wewe kwa upande huo, na mimi ndio najaribu kuambia wenzangu ambao tunafanya kazi pamoja, Watu wa zamani wa manispaa ambao sasa ni kaunti yetu, wajaribu tufanye kazi juu chini, tushikane pamoja, tuongeze rupurupu na revenue katika kaunti hii. Tukiweza kuongeza revenue, tuache ufisadi wa revenue kupotea ovyo ovyo namna hii, tutaweza kulipa hizi deni hii ya 150 million, nyumba yetu iregee kwetu. So mimi kwangu mimi suluhisho ni moja. Suluhisho kubwa ni ndugu zangu ambao tunafanya kazi nao pamoja, sote ni watu wa umoja. Municipal Council ni kaunti yetu sasa, sote tumeshikana pamoja, sote tushikane pamoja, tukae pamoja, tufanye kazi pamoja na tuongeze rupurupu na revenue katika kaunti hii. Hiyo tukipata suluhisho toka moja kubwa sana la kulipa hii deni hii na nyumba iregee kwetu. Nyumba ni yetu, nyumba ni watu wetu wa Mombasa na wakao ni watu wetu wa Mombasa, na lazima tuiregee kwetu.
Sasa Walid, maswali watu wanaojiuliza ni kwamba haya madeni ambayo yamewazonga kwa hivi sasa ni madeni ambayo yamekuwepo katika kaunti ya hivi sasa chini ya utawala wa Hassan Joho, au ni madeni ambayo yalikuwepo katika wakati wa nyuma na yamelimbikizana hadi kufika katika upeo ambao tuko nao hivi sasa?
La hasha kabisa. Kwa upande wetu wa governorship kutoka tuingie na Hassan na His Excellency Hassan, hakuna deni lolote tumekuchukua mpaka leo. Haya madeni yote ni ya kutoka mwaka wa 1997 mpaka hadi ya leo. Madeni yamezidi na yamechachua kabisa economy yetu complete ya Mombasa. So deni, hakuna deni lolote jipya ambalo liko hapo. Madeni yote haya ni ambayo tumerithi kuanzia miaka labda 15 iliyopita.
Lakini macho ya watu wa Mombasa yanawaangalia nyinyi sasa kama viongozi, kuanzia gavana mwenyewe, kuanzia nyinyi wasimamizi wa kaunti. Je, mna mipango gani kuhakikisha kwamba mnatoa imani kwa watu wa Mombasa kwamba hawatapoteza rasilimali zao na kaunti kwamba itaweza kujisimamia kivyake bila kuwepo na mwingilio wa madeni?
Mimi mwanzo naambia watu wa Mombasa wasio wasiwasi. Sisi tuko ngangari, tunaangalia mambo yao, mambo yao yatafanywa vizuri. Na kwa vile wao ndio wametuwake tukae hapo, sisi tutaendelea kwa wahudumu wao. So wasijali kwa upande huo. Kuna mambo mingi ambayo tunajaribu kufanya, tunajaribu kuongeza vitu vya aina mpya vya kuongezea mambo ya revenue, ku increase revenue kuongezeka. Na watu Mombasa kwa kweli wametusaidia sana. Umeona watu hao ambao wamejaribu kuchafua nchi, kuchafua mji wetu Mombasa. Watu wetu wamejitolea kufanya kazi, kutoa magari yao, kujitolea. Kuna watu taslimu wamekuja kujitolea kusafisha hii kaunti yetu ya Mombasa. So watu wasio na wasiwasi, tuko na wao. Sisi tutasafisha mambo, tutasafisha taka na tutasafisha mambo yote, sio taka peke yake. Vitu nyumba zetu zitaregea kwetu. Mombasa inshallah itakuwa development aina kila aina, zitazidi zidi, mtaona maji itaongezeka, power itazidi, majumba yatazidi, barabara zitatengenezwa, taa kutakuwa kila mahali, watu watakuwa wanafanya kazi mpaka saa 3 za usiku, biashara zinaendelea mpaka saa 3, watu watakuwa freedom kabisa inshallah. Tuombe.
Sasa Walid, unajua tunaishi katika ulimwengu wa matumaini na kutarajia mema, lakini kuna kitu ambacho watu wanasema kwamba matumaini hayatoshelezi kumkidhi mahitaji ya mwanadamu kwa kila siku. Swala ambalo linajitokeza hapa ni kwamba je, juzi tu tulikuta wafanyikazi wa Kigoma kulalamikia swala la mishahara na sasa kuna swala la madeni yamejitokeza. Je, katika haya mambo mawili mtaweza kuyamanage vipi kuhakikisha kwamba madeni mnayatatua na mishahara pia mnailipa kwa wakati mmoja?
Ahmed, mimi kwa kweli hii mambo ya mshahara ni kitu kikubwa kwangu mimi, kwa vile mimi napendelea mwanzo watu walipe mshahara kwa wakati wa sawa, sio mtu alipe mshahara baada ya miezi miwili. Gavana wangu amenipa jukumu la kuensure watu wote wanalipwa mshahara kwa wakati wa sawa, kwa siku ya sawa. Yeye vision yake ni wataka watu walipwe mshahara kwa tarehe 25 ya kila mwezi, na mimi nitajaribu juu chini na wenzangu tuta ensure kwa watu watalipwa mshahara namna hiyo. Lakini kitu muhimu sana ni lazima tusafishe hii payroll yetu. Payroll yetu mimi nimechukua watu ambao wanaijua hii kazi vizuri, wakuja wafanye hii kazi. Tumeandikishana, watakuja wataisafisha hii payroll, watuondolee hawa wafanyikazi wa kutoka angani, sijui wanatoka wapi, waondolewe, na tukague, tufanye rationalization, watu wawe wanafanya kazi, sio watu wanaingia asubuhi ni mzungumzo tu na watu 20 ama 15 wamekaa kwenye department moja hawafanyi kazi yote. So hii rationalization itasaidia sana, ita improve efficiency katika county yetu, na revenues ita increase, customer service ita increase, na inshallah watu wataweza kulipa marupurupu yao na mishahara yao kwa wakati wa sawa.
Na kwa upande wa madeni tunajaribu juu chini, madeni mapya hatuyachukui madeni kihivi hivi ovyo ovyo, tunatafuta procedures za procurement vizuri. Tuta make sure kuwa county wanapata the best deal possible kwa upande wa kununua kitu chochote, kisha tuwe na pesa taslimu za kuweza kulipa, na inshallah tutaendelea upande huo.
Na umetoa mfano mzuri wa kwamba payroll ina matatizo na John Juma katika taarifa yake alizungumzia hivyo hivyo. Je, ni kweli kwamba kuna uwezekano mwingilio wa ufisadi katika malipo ya wafanyikazi? Kwa sababu hayumkiniki ama haingii akilini kwa mfanyikazi wa baraza ambaye ni mfagiaji awe analipwa maradufu au anapokea pesa kushinda mtu anayefanya ofisini. Je, jambo hili limetokea kivipi? Mmefanya head count ya wafanyikazi kuhakikisha kwamba jambo hili halitatokea tena?
Ahmed, si tumefanya headcount ya department mbili peke yake kwa sasa. Na hizo department mbili ilikuwa ni inspectorate na environment, watu wa kusafisha barabarani. Tukaona inspectorate peke yake kwenye payroll kuna watu 434, lakini tupofanya headcount tukapata watu 332. Na mbali ya hivyo watu katika hiyo listi ya 332 kuna watu 16 ambao wamekuwa duplicated katika hiyo listi. So hiyo department moja peke yake kuna watu karibu 121 ambao ni ghost workers. Tukaingilia upande wa environment. Environment ilifanywa kwenye hall ikafanywa vizuri na tukapata watu walikuwa wanafaa kwa watu 580, tukapata watu 501, watu 80 zaidi. So tayari hiyo imetupa evidence kuwa kuna mpango wa upande wa ghost workers, na tukasema afadhali tufanye the entire sasa headcount ya entire council, tuangalie kweli kuna watu wengine ambao wanalipwa ambao hawafanyi kazi katika hii kaunti hii, na nake hizi pesa ni pesa za watu taslimu, watu wanatoa, ni tax monies, ni taxpayers monies. So taxpayers lazima tuchukue responsibility ya hii pesa. Inaonekana watu zamani kwa wachukue responsibility. Mimi nilikuwa nikilipa tax na mpaka sasa nalipa tax, na hisi watu wanapata pain gani kwa upande huo. So mimi nita make sure watu tax yao ambao wanalipa inakuwa facilitated vizuri kufanya county ifanye kazi sawa.
Na ndugu Walid, nasema shukran sana kwa muda wako na vile vile shukran kwa kutueleza mengi kuhusiana na madeni yanayozonga baraza la kaunti ya Mombasa. Asante Walid. Naam, kumbuka mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye Walid Khalid kutoka kaunti ya Mombasa ambaye anasimamia Wizara ya Fedha kutoka kaunti hiyo.